Ni msanii wa kike namba 2 mwenye followers wengi Tanzania.
Eh.
Kipindi kile kati Wema anaenda kuhit ile 10M, basi watu wakaanza kuhusishanisha na wewe na kuna vitu aliandika, basi akasema sishindanishwe, watu wakawa wanakuja na wewe. Kwani nyinyi mnashindanishwa na mashabiki zenu wewe na Wema kwenye uswala hilo la umaarufu hasa mtandaoni?
Mi sifahamu sana jamani, sifahamu sana kwa sababu mimi ni mtu ambaye situmiagi muda mwingi sana kwenye social media kwa sababu maisha yangu ya kawaida hivi yanani keep busy sana. Kwa hiyo let's say mimi kwanza nasemaga kitu kimoja, kama ningekuwa sitengenezi pesa kutumia mitandao ya kijamii basi nisingekuwa na account. Kwa sababu account kwangu mimi inakuwa kwamba yani mimi sio mtu ambaye napenda kuwaleta watu katika maisha yangu. Kwa hiyo nipo pale kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi nafaidika navyo kwa katika social media networks. Yeah, na ndo dunia inapoenda. Lakini other than that, ingekuwa sitengenezi pesa basi nisingekuwa na account. Na ndio maana sasa hivi utakuta comments watu wanalalamika, "Yaani page yako imejaa matangazo." But that's why I'm there. That's why I have. Yani that's why nina account. Why? Kwa sababu I need to make money out of it. If I weren't making money, nisingekuwepo.
Kwa maana hiyo, kwa maneno aliandika akasema ya kwamba mimi sitafuti follower. Uliwahi kutumia watu labda kwa ajili ya kujiongezea followers?
Hapana, hapana. Mtu yote ambaye ananifollow mimi tangia nimeanza Instagram mpaka leo ameona ni uzuri ni kwamba Watanzania wameonaga step ya kila maisha yangu especially kwenye social media tangia nina followers sijui ngapi mpaka walipopita. I believe natoa contents nzuri sana na vitu ambavyo watu wanapenda kuviona na wanavifurahia kuviona. So yeah, kuongezeka followers, yani ingekuwa siongezeki followers kwa kila siku nipo katika midomo ya watu basi ingekuwa pia haieleweki. Yeah, mimi naweza nisipost hata wiki 2 na bado followers wakawa wanaongezeka tu. I'm like, okay. Kwanza mimi nisipopost kitu yani watu wanalalamika, kwani uposti, uko wapi, unafanya nini? Yeah.
Na kutokana na caption ambayo uliandika na wewe ndio ulikuwa the next mtu ambaye unafikisha milioni 10. Mna utofauti wote labda?
Not really, not really. Mbona tunaongea tuko poa tu.
You guys talk?
Yeah, tunaongea kabisa like most of the time.
Wewe na Wema wewe?
Yeah, we're good.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Kwa kupiga milioni 10 tangazo moja linaweza likacheza kama bei gani pale kwenda IG?
Wewe sisemagi kuhusu ugali wangu. Wewe vipi vile kwa Iringa jamani. Thank you.
Sasa uliona kile ambacho alikiposti Fobi kuhusu wewe?
Ah, who is No. Bye.
Hongera.
Asante. Hongera ya nini kwani?
Umependeza sana sana, umependeza sana.
Oh, asante sana. What's up?
Nataka nijue jeans imekuwaje, nani kai design?
Ana rafiki yangu huyu anatengeneza hizi nguo anaitwa Queen. Brand yake inaitwa QFC Looks, yeah, ndo amenitengenezea.
Ulimwambia leo unakutana na watu fulani ndio akaona uvae.
No, I've had it. Nimekuwa nayo ndani kama wiki kadhaa hivi. Mimi nakuwaga na nguo tu nyingi zimekaa. Yeah, what's up?
Okay, safi. Uko na Sauti Sol na unashirikiana nao siku ya kesho Jumamosi. Elezea, uliwahi kufanya nao kazi before, this is first time for you?
Yeah, the last time walikuwa na event Sauti Sol hapa Dar es Salaam nilikuwa one of the hosts, nilikuwa MC. Na kwa kesho pia Jumamosi nakuwa tena host MC na inatokea tu kwa sababu organizer wa kipindi kile na wa sasa hivi ni tofauti, lakini wote wamenitafuta. So it's a good thing, yeah.
Unajua una brand kubwa, ni msanii, unafanya vitu vingine. Kwenye UMC ni kitu kingine ambacho unajiona unaweza ukaona mtu anaweza akakufanyisha, yani akakulipa fedha kwa ajili ya ukifanya.
Yeah, nalipwa na deals waga zinakuja tu nyingi za kuwa MC kwa sababu na stage nini appearance nzuri nini. Kwa hiyo yeah, ila tu saa nyingine kazi inakuwa nyingi hivyo, lakini yeah, the money is good.
Okay.
Yeah.
Sauti Sol unaimba, kuna tayari umezungumza nao lolote kuhusu kazi?
No, tayari nina nyimbo moja tayari na mmoja wa Sauti Sol, yeah, ambayo tumeifanya tangia mwaka jana, I believe, yeah.
Mtoto wa lini sasa hajakuuliza mbona mwaka umeshaisha?
Ah, ameshaniuliza lakini kila kitu kinakuja kinaenda katika plans. Kwa hiyo siku ambayo watu nawafanya nao kazi wakiona kila kitu kiko sawa, then surely. Yeah.
Sawa, wakija mashabiki zako wakatamani kukuona unaimba nao, wao si wanapiga live, hebu Hamisa imba nao, utadu?
Unyama tu. Fresh.
Nani kakufundisha neno unyama?
Kenny P.
Eh?
Kenny P.
Ni miongoni mwa maneno yako unayatumia sana.
Yani ananipa maneno haya magumu lakini
Hamisa, ulifiti sana kwenye Singeli baada ya kufanya ile remix. Muziki unaofuata ama nyimbo inayofuata itakuwa ni aina gani?
Unajua mimi na EP yangu imetoka, ndo naanza kutoa videos, nadhani kuanzia wiki ijayo videos zitakuwa zimetoka, na one of the songs katika EP ni Singeli. Kwa hiyo watu wasubirie waone maunyama mengine.
Hamisa anafanya kazi ya muziki hana njaa, anafanya just for fun and kujiburudisha tu mwenyewe.
It's a hobby, it's a hobby.
Eh?
Yeah, it's a hobby, and it's a hobby. Music for me is a hobby. It's something that makes me happy. That's why I do it. Yeah.
Haijaanza kukupa hata show vihela kidogo?
Show napataga nyingi tu, mbona show nimefanya fanya, lakini mambo mengi, kichwa kina vitu vingi.
Sio kama umpendi.
So kama sipendi kuperform.
Okay.
Na kwenye kuongelea hilo swala la muziki na EP, kuna ngoma yako uliitoa hiyo ya Singeli ambayo unaizungumzia, watu wakahisi ya kwamba kwanza ulikiri uliandikiwa, si ndio?
Yeah.
Ni muziki ambao tuone utaendelea kufanya tena ule ule ama utahama tena?
Ah, inategemea. Mimi kila siku nakuwaga na ndoto mpya. Yaani kama nyumbani kwangu kwetu washanichoka ndugu zangu. Wanasema ni kila siku naamka una ndoto mpya, unataka kufanya kitu kipya. Kwa hiyo it depends with maisha yatanipeleka wapi. Yeah, lakini for now hicho ndo kilichokuwepo.
Na Hamisa, unafanya mazoezi ya kudansi?
Yeah.
Maana kwenye Singeli uliwathibitisha watu kwamba una uwezo wa kudansi.
Yeah, I do a lot of things. You know, I work out, I do dance routines, I do a lot of stuff. Yani mimi nikiwa free hivi waga napenda kuexplore, napenda kujifunza vitu vipya, napenda kufanya vitu vingi. Kwa hiyo yeah, ni muda tu, lakini I'm very good. I'm a good dancer. Nikitoa toa tu hivi aibu, ah, hakuna atakayenipata.
Wewe ni msanii wa kike namba 2 mwenye followers wengi Tanzania.
Eh.
Kipindi kila kati Wema anaenda kuhit ile 10M, basi watu wakaanza kuhusishanisha na wewe na kuna vitu aliandika, basi akasema sishindanishwe, watu wakawa wanakuja na wewe. Kwani nyinyi mnashindanishwa na mashabiki zenu wewe na Wema kwenye uswala hilo la umaarufu hasa mtandaoni?
Mi sifahamu sana jamani, sifahamu sana kwa sababu mimi ni mtu ambaye situmiagi muda mwingi sana kwenye social media kwa sababu maisha yangu ya kawaida hivi yanani keep busy sana. Kwa hiyo let's say mimi kwanza nasemaga kitu kimoja, kama ningekuwa sitengenezi pesa kutumia mitandao ya kijamii basi nisingekuwa na account. Kwa sababu account kwangu mimi inakuwa kwamba yani mimi sio mtu ambaye napenda kuwaleta watu katika maisha yangu. Kwa hiyo nipo pale kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi nafaidika navyo kwa katika social media networks. Yeah, na ndo dunia inapoenda, lakini other than that ingekuwa sitengenezi pesa basi nisingekuwa na account. Na ndio maana sasa hivi utakuta comments watu wanalalamika, "Yaani page yako imejaa matangazo." But that's why I'm there. That's why I have. Yani that's why nina account. Why? Kwa sababu I need to make money out of it. If I weren't making money nisingekuwepo.
Kwa maana hiyo, kwa maneno aliandika akasema ya kwamba mimi sitafuti follower. Uliwahi kutumia watu labda kwa ajili ya kujiongezea followers?
Hapana, hapana. Mtu yote ambaye ananifollow mimi tangia nimeanza Instagram mpaka leo ameona ni uzuri ni kwamba Watanzania wameonaga step ya kila maisha yangu especially kwenye social media. Tangia nina followers sijui wangapi mpaka walipopita. I believe natoa contents nzuri sana na vitu ambavyo watu wanapenda kuviona na wanavifurahia kuviona. So yeah, kuongezeka followers, yani ingekuwa siongezeki followers kwa kila siku nipo katika midomo ya watu basi ingekuwa pia haieleweki. Yeah, mimi naweza nisipost hata wiki mbili na bado followers wakawa wanaongezeka tu. I'm like, okay. Kwanza mimi nisipopost kitu yani watu wanalalamika, kwani upost, uko wapi, unafanya nini? Yeah.
Na kutokana na caption ambayo uliandika na wewe ndio ulikuwa the next mtu ambaye unafikisha milioni 10. Mna utofauti wowote labda?
Not really, not really. Mbona tunaongea tuko poa tu.
You guys talk?
Yeah, tunaongea kabisa like most of the time.
Wewe na Wema wewe?
Yeah, we're good.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Kwa kupiga milioni 10 tangazo moja linaweza likacheza kama bei gani pale kwenda IG?
Ah, wewe sisemagi kuhusu ugali wangu. Wewe vipi vipi kwa Irene jamani.
Sasa kumaliza, uliona kile ambacho alikiposti Fobi kuhusu wewe?
Thank you. Ah, who is No. Bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.